Baraza la Manispaa Mjini wamefanya ukaguzi wa nyumba na makazi katika eneo la Chumbuni kwa ajili ya kuweka mazingira ili kuepukana na maradhi ya mlipuko katika kipindi cha mvua zitakaponyesha. Afisa wa afya mazingira Baraza la Manispaa Mjini Zelda Masudi Khamis amesema wameanza ukaguzi wa nyumba na makazi kwa ajili ya kuepusha maradhi ya mlipuko. Pia ameiomba jamii kutoa mashirikiano kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yao ili kuepuka maradhi hatarishi. Hata hivyo, ameitaka jamii kuiga tabia za afya na kumtaka kila mmoja ahakikishe ameweka mazingira safi na kutokutiririsha maji ovyo kwa sababu ni miongoni mwa chachu zinazopelekea kutokea maradhi hayo.
Leo hii tuko katika shehia ya Chumbuni, kama kwa kipindi hichi chote tuko katika shehia ya Chumbuni, kwa sababu shehia hii kama tunavyojua ni shehia hatarishi kwa utokezeaji wa maradhi ya milipuko. Kwa tumehisi ni aula zaidi kuanza na shehia ya Chumbuni kuifanyia kazi, yaani kuwekeza nguvu zetu zote shehia ya Chumbuni kuifanyia kazi, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa ana karo la kuhifadhia maji machafu, ili tu tuiepushe jamii kutokana na utokezeaji wa maradhi mbalimbali ya kipindi cha maradhi ya milipuko, hususan katika kipindi hichi cha mvua za masika zinazokuja. Kwa hiyo tunaiomba jamii kwamba watupe mashirikiano, wafanye usafi wa mazingira yao, kwa sababu kwa kweli hali si nzuri. Makaro yametapakaa sana kama tunavyoona, maji yanatiririka ovyo. Kwa hiyo tunaitaka jamii waachane na mambo haya, waige tabia za afya. Kila mmoja awe ni mlinzi mwenyewe na kwa mwenzie, kuhakikisha kwamba kila mmoja anahifadhi maji yake vizuri kama inavyostahili.
Afisa huyo alipofika katika mazingira hayo na kuonana na wananchi mbalimbali, alikuta baadhi ya nyumba ambazo mazingira yake hayapo safi na kukuta baadhi ya nyumba zikitiririsha maji machafu. Pia naye mwananchi mwingine wa eneo hilo, Abrahman Seif Saleh, ambaye tayari ameshachimba shimo kwa ajili ya kutengeneza mkaro, ametoa wito kwa jamii kwa kutodharau serikali kwa sababu kutekeleza amri hiyo ni kujikinga wenyewe ili kuwa na afya njema na ili kuweza kujikinga na maradhi ya mlipuko.
Dharau ni serikali ni kitu ambacho kilikuwa hakistahiki, kwa sababu ni serikali, ni watu, na wao wanafanya hivi kwa faida yetu sisi wenyewe tu, kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kutokana na afya ya binadamu. Na kisha tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, kuna vipindupindu, kuna maradhi tofauti tofauti, kuna corona, kuna maradhi mengi mengi, mpaka mengine hatuyajui majina yao, lakini kuna maradhi mengi mengi. Kwa hiyo tunatakiwa kwa majirani zangu tuwe tuna moja na serikali kwa jinsi kama walivyoamua, pamoja na manispaa tuonyeshe ushirikiano, tusifanye dharau.
Hata hivyo, naibu sheha wa shehia ya Masumbani ambaye pia ni katibu wa afya mazingira amewaomba wananchi wa Masumbani kushirikiana kwa kutekeleza agizo la viongozi wao kujiweka katika mazingira yasiyo hatarishi.
Kuhusu suala la usafi, na waomba wananchi wa sheria ya Masumbani wasio wakaidi, tutekeleze hili agizo kwa sababu ni letu sote sisi, na wakubwa watoto ndio watakuwa wanaathirika zaidi kuliko watu wazima. Kwa hivyo tukitekeleza agizo, mji wetu utakuwa safi na itakuwa hafu London kwa sheria yetu pamoja na mji mzima wa Zanzibar.
Ni vyema ili kuweka miji yetu iwe safi na yenye usalama. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwanakombo Hamadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.